Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi ya Februari 3, 2024, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa dhidi ya mnyama Simba Sports Club, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma, ambapo Simba anakwenda kucheza mchezo wake wa mzunguko wa 11 wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mashujaa, na utakuwa mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mnyama Simba ndani ya mwaka 2024. Nafahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda michezo 7, wakitoa sare michezo miwili, wakipoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 23 na yeye kuruhusu mabao 13. Simba ana alama 23 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mnyama Simba anakwenda kukutana na Mashujaa Football Club, ambapo Mashujaa wao wamecheza michezo 12 wakishinda mechi mbili tu, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo 7. Mashujaa amefunga magoli 9 na yeye kuruhusu mabao 17 akiwa na alama 9 katika nafasi ya 15. Kwa hiyo tunaona ni vita kubwa mnyama Simba dhidi ya Sokwe, kwa sababu Mashujaa wenyewe logo yao wanatumia mnyama Sokwe. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, bonyeza like katika video yetu, alafu twende eneo la comment, katuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Tuambie eneo la comment hapo, na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikiliza dua lako. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, basi fahamu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha ameweza kufanya mabadiliko ya kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa mnyama Simba dhidi ya Mashujaa. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Aishi Salum Manula, ambapo Manula amerejea katika squad ya Simba na atakwenda kuanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa. Kwa upande wa fullback namba 2 ambaye atakwenda kusimama ni Shomari Salum Kapombe, Show Me the way. Fullback namba 3 ambaye atakwenda kuanza ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Hussein Kazi, miongoni mwa wachezaji ambao wanapiga kazi kweli kweli anapopewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Hussein Kazi atasimama namba 4. Namba 5 ambaye atakwenda kusimama ni mchezaji Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Lakini kiungo namba 6 ambaye atakwenda kuanza ni Mwamba Fabrice Luamba Ngoma, MT midfield teacher, hatimaye anarejea katika squad ya Simba mara baada ya kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Tembo. Lakini winga namba 7 ambaye atakwenda kuanza fahamu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Namba 8 ambaye atakwenda kuanza ni Sadio Kanouté Putin, miongoni mwa wachezaji ambao wana performance bora na kiwango kizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuanza ni Fred Michael Kouablan. Namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Lakini winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Will Esomba Onana, Somba Somba Onana. Kwa hiyo iko ndicho kikosi cha mnyama Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa. Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa kikosi hiki unaiona Simba ikishinda goli ngapi. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.